Wale ndugu wa marehemu hawanisalimii na wala wananichukia, kwanza hawataki hata kuniona. Yaani mpaka hivi ninavyozungumza, yaani nikikutana nao njiani wananiangalia afu wananipita pembeni.
Ni changamoto zinazowakabili wasaidizi wa msaada wa kisheria pindi wanapofanikiwa kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Karibu katika makala maalum ya Wakili TV ikimulika changamoto za wasaidizi wa msaada wa kisheria katika nyanda za juu kusini nchini Tanzania.
Imani ya kusema ni kweli tayari nimeshasaidiwa na watu bure haipo.
Ndimi yake Manfred Kalinga ni msaidizi wa msaada wa kisheria katika kituo cha GSRO kilichopo mkoani Songwe. Anasema changamoto kubwa ni pale jamii inaposhindwa kuelewa kama ni kweli wasaidizi wa msaada wa kisheria wanaweza kutoa huduma hiyo bure kabisa.
Yaani namsaidia mtu, sisi ni paralegal tunaojitolea, alafu yeye haamini kama tunamsaidia bure, labda anaweza akafikiria kuwa tunamdai chochote, kumbe hatuwezi kumdai.
Licha ya wateja wengine kufurahi baada ya kupewa bure msaada wa kisheria, lakini wengine bado huingiwa na hofu, kwa nini iwe bure? Kwani sehemu nyingi wamezoea kutoa chochote kitu.
Anafurahi, muda mwingine wengine wanaogopa kusema labda anaweza nikafungwa au hawa watu kwa nini wanatusaidia bure. Anahisi labda anadanganywa au kuna kitu amenitegeshea, wanataka wakifanye juu yangu. Kwa viongozi waliokuwepo hapo nyuma, kwa mfano mtu anaweza akasaidiwa bure au kwa mtendaji wa mtaa au wa kijiji, lakini mtu anaambiwa lazima atoe rushwa. Kwa hiyo anachukulia imani ile ile ya kusema lazima nitoe kitu fulani ili niweze kusaidiwa niendelee na mambo yangu, sio kusaidiwa bure. Yaani hawaamini amini vile.
Mkoani Iringa hali ni tofauti kidogo na mkoani Mbeya, kwani baadhi ya wanajamii wanaamini wasaidizi wa msaada wa kisheria wapo kwa ajili ya kuwafunga washtakiwa na si kutatua migogoro.
Unapokuwa unafanya upande wa pili, labda unamhitaji huyu mlalamikiwa, mlalamikiwa anashindwa kuonyesha ushirikiano mkubwa kwa sababu anahisi kwamba wewe unaweza ukamfunga. Kumbe wewe unataka watu waje wapatane, uwape elimu juu ya mgogoro wao ulivyo.
Prisca Anjowela, msaidizi wa msaada wa kisheria wilayani Mbozi, anaelezea changamoto alizozipata baada ya kumsaidia mama mjane na kupata haki yake.
Changamoto nyingine ambayo nilikutana nayo nilipomsaidia mama mjane kupata haki yake, haki aliyoipata ni nyumba pamoja na mali zilizo ndani ya nyumba yake. Baada ya kumsaidia, ndugu wale wa marehemu hawakupenda jinsi nilivyomsaidia kupata zile mali zake. Mpaka leo hii wale ndugu wa marehemu hawanisalimii na wala wananichukia, kwanza hawataki hata kuniona. Yaani mpaka hivi ninavyozungumza, yaani nikikutana nao njiani wananiangalia afu wananipita pembeni. Yaani hawataki hata kuniona na wala hawataki kunisikia. Hata wale watendaji ambao wako serikalini huko, wako serikali za mitaa, wako kwenye ngazi ya jamii, wote hao wanachukia kwa kuwa sisi wasaidizi wa kisheria tunafanya hizo kazi za kujitolea bure. Wao wanataka hela, sisi hatutaki chochote.